Mimi naitwa Kelvin Aura Odhiambo na tulitoka Nairobi date 14 morning saa 11:30 asubuhi tukielekea Kendu Bay na familia ya huyu marehemu alikuwa amekufa huko nyumbani. So sanduku walinunua kwa ofisi yetu. Sanduku was white in color na gari ni E-Box KCL 375E. I'm the driver. So the first roadblock yenye tulipata hapo Gitaru, tukachekiwa, tukaambiwa tuendelee safari. Tuliproceed all the way from Gitaru tukaenda hadi Kendu Bay. Tulipofika Kendu Bay tulifika kitu saa 6 mchana. Tukaproceed up to mortuary kudeliver coffin. Tulipodeliver coffin tulipata that mortuary attendant, nikampatia that, tukashukisha that coffin, tukampea, nikamfungulia coffin, nikampea manguo, gloves, pandia marehemu, socks na gauni ya kichwa hii ya kufunika mwili na nguo zake. Na mortuary attendant akatuuliza kama tumeclear bill upande wa hospitali. Tukamwambia ndio tunaenda kuclear saa hii. So the family walienda wakaclear the bill, wakarudi wakampatia receipt, copy na whatever everything. So tukarudi nyumbani, tukapikiwa, tukakula. Usiku tukalala. Usiku wa manane, saa 8:30 ya usiku, mvua ilikuwa inanyesha. Nikaamshwa usiku na one of the family members, kijana anaitwa David Opar, ndio kijana mkubwa wa hiyo familia. Akaniambia Dio amekuja na wanataka kuongea na mimi. So wakati nilifika hapo, Dio aliniuliza nimsaidie zile makaratasi tumetembelea kutoka Nairobi mpaka hapo. I gave him. Na wakati nilimpatia, akaniuliza kwa nini tunatembea in a suspicion movement. The family hawako inform ya kwamba kuna wageni wanatoka Nairobi wanakuja. Mimi nikamwambia sasa hapo ni vita yenyu kati yenyu na familia. Mimi nilikuwa hired na chenye najua nilitoka Nairobi na coffin na nilikuja kutoa mwili mahali naitwa Ngendia wazikane na kesho saa 4 mchana turudi Nairobi. I have been instructed nisijaribu kuacha mtu mmoja hata huko. So ndio alikuwa bitter na mimi sana. Akaanza kunigombanisha, ananiuliza maswali nataki nijibu. So akaniambia niko na kiherehere, nitakuja kujionea mimi mwenyewe, hata nitashangaa, atanifunza venye nitaendelea kukaa na watu. So I was worried. Nikamwambia, how do you treat me? This is not my birthland. This is a foreign land. Mimi nimekuwa hired, hii familia iko na msiba na nafaa kuwasaidia. So the thing went on. Akaniambia nimsaidie manifest ya gari, nikampea, akapata wako 9 members of the family na akawaita mmoja baada ya mwingine wakiingia kwa gari mpaka na hao watoto. Tukapelekwa hospitali inaitwa kwa Rakwar, such like a name. Tukapelekwa kwa room ingine hapo. Hiyo room ilikuwa isolated na 3 beds if I'm not wrong. So tukafungiwa hapo ndani, wa mama hao wamama watano na hao watoto na sisi wanaume wawili. So tukalala hapo, mlango imefungiwa nje, mvua inanyesha, na hao mama wengine wanataka kujisaidia, hakuna venye wanaweza fungua mlango, so walivumilia na hata mmoja akajikojolea. So wakati tulifika morning, mimi nilirukia kwa dirisha nikafungua mlango na nje, hao mama wakaenda kujisaidia. Wakati walienda kujisaidia wakarudi, waliporudi mimi nikaenda kukojoa. Nikiliporudi hapo kwa njia kutoka kwa choo kuja kwa hiyo room mahali tulikuwa, kuna msichana anafanyanga usafi hapo kwa hiyo dispensary. Akaniambia, habari yako? Mzuri. Wewe ndio dereva wa hii gari? Nikamwambia yeye. Akaniuliza, kwani makosa gani mmekosa mpaka mnaenda kulalishwa ndani ya mochari? Nikamwambia mochari? Ati hiyo chumba mmelala nilikuwa mochari, so wakati mochari zimefungwa ndio huko ukawekwa isolation. Nikamwambia Jesus Christ, nalala mochari na niko hai. Kaniambia mvumilie, but story yenu ni mbaya, huyo ndiye ako na ubaya na nyinyi sana. Nikamwambia kwani tumemkosea nini ama kuna nini inaendelea mimi sijui. Nikamwambia mimi naweza chukua hii gari yangu nirudi nyumbani, kama kuna vita yao wamalize wenyewe. Naambia vumilieni tu watamaliza. So kurudi kuambia hao wengine ya kwamba nyinyi mahali tumelala ni mochari. Walitoroka nje wakakaa kwa baranda. Tulikaa hapo kutoka asubuhi mpaka saa 6 mchana, hakuna mtu amekuja kutuangalia. So saa 6:30 ndio huyo daktari wa hapo mmoja mwanamke akakuja na hiyo kiti ya temperature. Akaanza kutupima mmoja mmoja. The highest person tested 37. The other was 34, 36. So what went on? Wakatuambia tukae hapo tuongojee. Tuko njaa, hatujakula tangu asubuhi na watoto wadogo wasichana. It was so scared. So what went on ni mimi nikaita mama mmoja hapo. Alikuwa anapika chips kwa gate hospitali. Nikampatia just 200 shillings. Nikamwambia pika tu chips ya 200 utupatie tukule tukiongojea DO, tumeambiwa anakuja na hao surveillance wake wakilie our issue, twende tutoe mwili tuzike. So kitu kilifuata sisi tukaletewa chips tukakula tukiongojea. Over sudden DO akakuja akatuambia tukae hapo, wanaongojea one of the family members amewapigia simu wakuja wakae chini waongee venye maneno itaendelea. Only to come to realize ya kwamba kuna kitu kilikuwa inatakana itoke na the family wakainsist hawawezi toa, hawana pesa, wameishiwa, walichanga Nairobi na pesa yote wamemalizia kwa program ya matanga. So ndio alikuwa ametaka niseme tu kitu kama 30,000 juu nilisikia alipewa pesa nyingine hapa akakataa. So akaitana gari ya county government kutoka Homa Bay, tukakuja tukachotwa tukapelekwa KMTC. Tukifika huko, huyo madamu wa KMTC anaitwa Madam Mora akasema sisi hatukai wagonjwa, wao pale mahali wameweka wametenga juu ya watu wa ugonjwa, na sisi hatuna ugonjwa, sisi ni wageni tu. So chenye kilifuata, yeye akatuambia, kwanza madam alikuwa anajiuliza, what does police knows about corona? Does police ako na qualification ya kutibu mtu ama yeye ni ku keep security ama they wanafanya law enforcement? Wakipata watu wakirandaranda kwa barabara wanabeba na mwaga hapa. Wakipata watu ni wageni wametoka mahali, watu wamekuja matanga all the way from Nairobi, wako na kila kitu. Area yenyewe, area leader wanajua administration kutoka kwa nyumba kumi hadi kwa DO, walijua hiyo boma iko na matanga. Kwa nini wanawafanya hivi? Mimi niliongea na nurse nikamwambia, can you get us ni let hiyo issue tuongelelee kesho. Huyo Madam Mora alitupatia blanketi, akatupatia mattress, tukalala KMTC Homa Bay. The following day samples walikuja kitu saa 8. So wakachukua hizo samples. Na wakati walikuwa wanapima kulikuwa na mchezo ulikuwa unachezwa hapa na hatuwezi elewa ni mchezo gani. Juu hao wenye kupima walisema wamekuwa instructed wakuja wachukue samples ya hao watu wenye wametoka Nairobi peke yao. So walichukua samples. Hiyo ni saa 8. Hiyo ni saa 8. Wakaenda. Nikauliza mmoja, the earliest our result kanaweza kuja ni saa ngapi? Wakaniambia maybe Monday. Na akaniambia but story yenyu ni ngumu. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia but mvumilie tu, it will come to an end. So usiku wakati tumelala kitu saa 8:30 ya usiku, nikasikia wanauliza Kevin ni nani? Walitafuta sana hawakuwa wanapata. So wakasikia wakiulizana hapo kwa balcony, nikafungua mlango ile room nilikuwa. Wakauliza mnauliza Kelvin ama Kevin? Wakasema tunauliza Kevin. Nasema mimi naitwa Kelvin. Hatuwe ndio driver? Nikasema eh, hatuwe ndio tunatafuta. We have been instructed tukuchukue tukupeleka isolation ati umetest positive COVID-19. Nikauliza mimi ati eh. Wakaanza kuniuliza how is your HIV test status? Nikamwambia mimi niko negative. Umewahi kuwa na malaria of late? Nikamwambia malaria nilikuwa nayo juzi na nilimeza dawa hata bado sijazimaliza. Na wakaniuliza uko na pressure? Nikamwambia hapana. Nikamwambia so we have to isolate you juu tumekuwa reinstructed. So sikutaka kuwafuatilia. I just took my phone kuinform my dad. My dad was bitter but nikamwambia wacha niende juu mimi mwenyewe mwili yangu niko sawa, sina ugonjwa wote, sina joto, hakuna kitu inaniuma mpaka leo hii venye naongea. Leo ni siku ya 5.
Hakuna ugonjwa wowote uko kwa mwili yangu na mimi niko sawa, I am just healthy. Hapa tangu niletwe hapa mahali niko, mahali naitwa Malela, hakuna medication yote nimepewa na naambiwa nimetestiwa COVID-19. Serious. This is a dangerous disease. Kama kweli niko nayo, kwa nini huwa sitreatiwi? Huh? Kama umetest mtu ukamwambia uko na malaria, unaanza kumpatia medication. I have been tested, niko COVID-19 positive. So natibiwa aje? Kutoka nikuja hapa sijapewa hata Panadol. Hata tu Panadol sijapewa. Serious. What is happening in this Kenya? Mtu unawekewa ugonjwa yenye uelewi. Hiyo coffin wanatangaza wanasema tulikuja na empty coffin. Wafuatilie hiyo mochari, tunasema waende hapo wajue hiyo coffin ilitoka Nairobi, ilikuja hii mochari, yes, ilitoa mwili yeye, na hii mwili ilienda area gani? Mtu management administration ya hiyo area wanajua na kwamba hiyo boma ilikuwa na matanga, yes, walizika, hey. So let the reality be told, mimi I'm not sick, niko sawa, hakuna mahali naumwa. Wakenya wenzangu, tafadhali, watu sijui tunaelekea wapi. Kama ni biashara, mtu si afanye vizuri. Unachukua maisha ya mwenzako kuchezea kwa sababu ati COVID, COVID. Huh? Area nimewekwa, hakuna medication. Mimi mwenyewe hakuna mahali naumwa, naambiwa tu nitulie, nitulie, all will be well, all will be well. Well of what? I'm not sick. I'm not feeling any pain. Nashangaa na hii serikali yetu. Nashangaa sana. Government should come out very clearly. Wanieleze vizuri kama kweli nilitestiwa. Mimi mbona sitibiwi? Why am I here? Huh? Nairobi naishi peke yangu. Family iko nyumbani. Sasa mimi kutest positive how? Sielewi. I'm not feeling any pain. Please, please. Mutahi, can you come out please? Handle this issue. Juu mimi si mgonjwa. Mimi minister akitangaza vitu I was so scared. Hata nikashangaa ati the driver has tested positive. Yet mimi mwenyewe mtu ako positive COVID ni mtu nashangaa. Ya Mungu ni mayai lakini hujuangi itakuangulia wapi. Na county government ya Homa Bay, tafadhali, tafadhali. I'm not sick. I need to go back home. I'm not sick. In heaven's sake, I'm not sick. Thank you.